Naam, hapa ni katika chumba cha habari cha Morning Star Radio na hapa yupo Lenada kwa mbali unamuona kule akiwa amevaa headphone anatayarisha kipindi pale. Lakini pia niko na Sifael Lusiu ambaye ni miongoni mwa wahariri wa habari hapa Morning Star Radio. Sifael Lusiu pia anaendesha kipindi cha Vijana na Wakati, lakini pia yuko katika segment ya Anza na Bwana ambayo huanza saa 11 alfajiri mpaka pale saa 3 asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa tuone Sifael Lusiu, unaishi wapi?
Naishi Kimara Mwisho.
Kimara Mwisho mpaka hapa Mikocheni B, unatumia muda gani kufika kazini?
Kwa muda wa alfajiri natumia kama dakika 40, 35 kufika hapa.
Saa 11 alfajiri kipindi ndo kinaanza. Pengine huwa unaamka saa ngapi?
Naam. Naamka saa 10 kasoro kwa ajili ya kufanya maandalizi yangu binafsi na kwa ajili ya kuweza kuwahi hapa kazini kwa sababu natumia usafiri wa kawaida, basi inanibidi niwahi sana ili niweze kufika hapa mapema.
Changamoto gani unakutana nazo mpaka uhakikishe kwamba umefika hapa kila siku, na hili umekuwa ukifanya hivi kwa muda gani sasa?
Changamoto kubwa kwanza ni usafiri. Unakuta unatumia usafiri wa kawaida. Kwa hiyo unapompigia kwa mfano dereva bajaji ili aje kuchukua, wakati mwingine anachelewa. Na anapochelewa basi unakuta wewe unachelewa kuja kazini. Kwa mara moja moja unakuta unachelewa, unafika saa 11 na dakika na wakati unatakiwa ufike hapa takriban saa 11 kamili. Nimekuwa nikipata changamoto hii kwa muda mrefu sasa. Kwa nimekuwa nikifanya kipindi hiki kwa karibu miezi 8 hivi sasa.
Tunafahamu pia utayarishaji wa habari mpaka imesomwa, pengine huwa unachukua masaa mangapi?
Mpaka habari kwa mfano ile ya saa 4 nachukua kama dakika 30, lakini hizi zingine nachukua kama masaa 2 mpaka inafaa kwenda hewani.
Ni kwa nini masaa mawili?
Kwa sababu inahitaji umakini mkubwa, habari nyingine inakuja haijakaa kihabari. Kwa hiyo mpaka uisome, uielewe ili uanze tena, na mara nyingine inabidi umpigie tena aliyetuma habari ile akueleze vitu baadhi ambavyo unahitaji kuviongezea katika habari hiyo.
Ni miundo gani ipi ambayo inafanya mpaka habari umeipata kutoka maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania ama nje ya Tanzania?
Tunatumia email ya ofisi ambayo inatufikishia habari hizi nyingi hasa za mikoani pamoja na habari hizi za kimataifa tunazipata katika mitandao mbalimbali.
Tunaitazama tarehe 24 ya mwezi wa 10 ambayo ni changizo kwa ajili ya vyombo vya habari. Hili linakupa picha gani na ungehitaji nini hasa?
Binafsi kwanza nashukuru sana kwa kanisa kutambua siku hii ya tarehe 24 kutoa mchango kwa ajili ya vyombo hivi vya habari. Unajua kitu kikubwa ambacho tunapata nacho wakati mgumu sana katika habari ni kukosa internet. Inapotokea kwamba internet inasumbua, tunapata wakati mgumu kuandaa habari. Kwa hiyo mchango wako wewe mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio na TV utaufanya basi utakifanya chumba cha habari kufanya kazi kwa urahisi zaidi na kukufikishia wewe hizi habari kwa wakati, lakini habari za uhakika.
Unayetutazama ni kwamba ili tupate internet ya uhakika hapa Morning Star Radio ni takriban shilingi zaidi ya milioni 1 kwa mwezi ambayo zinahitajika kuweza kupata huduma ya internet ili tuweze kufanya kazi kwa uzuri. Endelea kutufuatilia tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2015, changia Morning Star Radio na Morning Star Television.